Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Sakata la mdhamini wa mabingwa wa kihistoria ya ligi kuu soka Tanzania Bara GSMO dhidi ya wanajangwani hao limefikia pabaya, kwa mujibu wa kituo cha Wasafi FM ambacho tulikifuatilia kupitia kipindi chao cha michezo cha Sports Arena. Hii ndiyo barua ambayo imeandikwa na matajiri hao kwenda kwa timu hiyo ya wananchi Young Africa Sports Club. Na barua hii ya GSMO imeandikwa ifuatayo: Mwenyekiti Young Africans Sports Club, PO Box 1522 Dar es Salaam, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSMO Tanzania Limited, husika na kichwa cha barua hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kuushukuru uongozi mzima wa klabu yetu Young Africans Sports Club, Yanga, timu ya wananchi, kwa ushirika wenu kwenye mambo kadha wa kadha kwenye kuirudisha heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi zilikumba na kuendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni moja, kumrudisha Lamine baada ya kukatiza mkataba wake. Mbili, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu klabu yetu ikiwemo Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Adeyum Salehe. Tatu, kuwaleta na kulipa gharama zote za kocha mkuu, kocha mazoezi na viungo. Gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba na tiketi za kwenda na kurudi makwao Belgium na South Africa, kulipa mishahara. Tano, kulipa bonasi za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Disemba 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi dhidi ya watani wa jadi na kuitekeleza baada ya ushindi huo. Tano, kulipa gharama zote za camp, hoteli kwa timu kuanzia mwezi Disemba 2019. Namba 6, kulipwa gharama zote za camp, hoteli kwa timu kuanzia mwezi Disemba 2019. Namba 7, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Namba 8, kulipa na kugharamia uwanja mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Namba 9, kulipa madeni ya nyumba ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kiutendaji ya kiuendeshaji wa klabu, GSM ilitafuta wataalam consultant kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Consultant huyo yuko tayari na timu hiyo pia iko tayari kuja kuanza ushirikiano kwa gharama za GSMO. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kivitendo. Usimamizi wetu imekuwa kwenye yale tunayoharamia na kamwe hatujawahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbuke pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yeyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii, GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yoyote ambaye alikwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu na tuliyafanya hayo kwa mapenzi mema. Tunawatakia kila la heri katika mapambano ya kuijenga klabu yetu na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko, for GSM Group of Companies. Faisal Mohamed, Project Executive, GSM Group of Companies. Barua hiyo imemalizika namna hiyo. Hii ni barua nzito ya GSMO kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Yanga. Je, Yanga watatoa tamko gani juu ya hili? Maanake hapa ni kutetereka kiuchumi. Kupitia kipindi kinachorushwa na Wasafi FM cha Sports Arena, basi afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alitoa majibu yafuatayo. Tuweze kumsikia hapa.
Tuko na Hassan Bumbuli katika laini yetu ya simu hapa. Tuzungumze naye kwanza, afisa habari wa Young Africans, kujua hii barua kama wameipata.
Kwanza wameipata?
Bala hiyo ndio swali. Hassan Bumbuli.
Hiyo taarifa mimi sijaipata, na jana naondoka ofisini, hiyo barua ilikuwa haijafika. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kulizungumzia kwa sababu halijatufikia moja kwa moja kama uongozi.
Lakini wao wanaona kuna mambo wanayafanya kwa maslahi ya klabu, lakini kama baadhi ya viongozi hawafurahishwi, wanaona kama GSM labda wanaingilia mambo ya uongozi wakati wao wanafanya kwa maslahi ya klabu ya Young Africa.
Sasa inategemea na hoja kwamba katika maeneo gani ambayo wao wanafanya na katika muktadha gani pia au baadhi ya viongozi hawapendi. Kwa hiyo unajua wakati mwingine kitenge isije ikawa wewe unaingilia unafanya mambo ya HR hapo kwa kusaidia, alafu HR aone labda unamuingilia majukumu yake, lakini wakati mwingine wewe unamsaidia tu ili mambo yaweze kwenda. Sasa kama HR atachukia, atakasirika, basi atakuwa na sababu zake, lakini pengine sio hali yani hali inapozungumzwa sio hali halisi iliyopo. Unajua wakati mwingine tunakuza sana mambo na tumekuwa na huruka hiyo wa Tanzania, jambo dogo linakuzwa bila sababu. Kwa hiyo sidhani kwanza kama kuna hiyo hali ya kusema kuna kuingiliana majukumu, watu si hawapendi hawafanyi nini, sidhani kama hiyo hali ipo. Ni jambo tu ambalo limeibuliwa, linakuzwa linakuzwa linakuzwa.
Lakini tunayo barua ya GSM yenyewe na nakala ipo kwa uongozi. Uongozi umepewa huko na sisi tunayo nakala yake, inaeleza kwamba kuanzia sasa wao watafanya yale tu yanayohusiana na kwenye mkataba. Inaonekana baadhi ya viongozi kile walichokifanya cha kuhakikisha wanamsainisha mkataba Morrison kubakia Yanga, kama baadhi ya viongozi wamechukizwa, wanaona kama GSM wanakwenda mbali zaidi, kama wanataka kuteka yale ya uongozi,
Sina hakika na hilo, na ndio maana nasema siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi sijaona hiyo barua wala sijaona kama kumsainisha mkataba Morrison labda ndio ni shida.
kwa
Sababu kama ni hivyo, tukumbuke Haruna Niyonzima alisainishwa na Engineer Hersi, Nchimbi alisainishwa na Engineer Hersi.
ndio
Yaani iweje imekuwa kwa nani, kwa Morrison. Kwa hiyo sidhani kama hilo halijanifikia na sidhani kama limechukuliwa kwa muktadha huo.
kwa sababu viongozi wakuu imekuwa shida kuwapata. Labda wewe kwa nini usifanye mawasiliano nao ukawauliza kuhusiana na hii barua ambayo iko mezani kwao? Inawezekana labda hata na wewe wamekuficha, afisa wa habari, kwa sababu barua tunayo hapa na naisoma hapa kabisa. GSM wanasisitiza wao sasa kuanzia sasa watafanya yale yanayohusu mkataba, na hii si dalili nzuri, na hasa ukitilia maanani Shishimbi mkataba umemalizika, sasa majaliwa yake yanabaki vipi?
Ndio nimekwambia hivyo sababu mpaka jana naondoka hiyo taarifa ilikuwa haijafika mezani kwangu. Kwa hiyo na saa hizi ni asubuhi, kwa hiyo ndo naelekea ofisini. Kama ipo basi itakuwa na namna ya kuzungumzwa, lakini ngoja nikwambie tu jambo moja. Shishimbi amekuwepo Yanga kabla ya GSM kuingia, si ndio?
Ndiyo.
Na hata usajili wake uliofanyika mapema mwaka jana ilikuwa kabla ya GSM kuingia. Kwa hiyo mimi siamini kwamba pamoja na mambo mengine basi hata GSM akisema afanye aliyopo kwenye mkataba kwamba Yanga itashindwa kufanya mambo mengine, sidhani kama hilo litatokea. Kwa hiyo wana Yanga tuwe watulivu sasa hivi, na kipindi hiki mimi nikishaipata hiyo taarifa tutaisema tu, hamna jambo ambalo linaweza likawa linafichwa fichwa, kila kitu kitaelezwa kwa kinaga ubaga.
Lakini GSM amekuwa kama mkombozi toka kuwasili kwao Yanga, na amekuwa akifanya mambo yote kuhusu kambi, kuhusu kila kitu. Sasa huoni kwamba mnaweza mkarudi kule kule ambako mlikuwa mnatembeza bakuli Bumbuli?
Ndio maana nashindwa kulizungumzia kwa sababu wewe unasoma kitu ambacho mimi hakijanifikia mezani na sijakipata officially, si unajua?
Kwa hiyo sasa tufanyeje? Tukusogezee huu mzigo na wewe upate, kwa sababu sisi tumekuwa wa kwanza kuupata kutoka ndani kabisa, na tayari uongozi unao nakala barua hii. Sema uongozi mkuu, nadhani mwenyekiti tayari pamoja na viongozi wa juu wanayo hii barua, labda wanaficha ficha kwa sababu haijavuja huko.
Yaani hapana, sidhani kama kuna kuficha ficha. Labda ungeniambia ya barua ya tarehe ngapi, kwa sababu jana tumekuwepo ofisini na hakukuwa na hiyo barua. Nadhani kama ni hivyo mimi nitaipata katika njia sahihi za kiofisi. Mimi ukinitumia hata wewe sitaweza kuiamini mpaka nitakapopewa katika njia sahihi za kiofisi, ndio nitajua kwamba hilo lipo kiofisi.
Bana Hassan Bumbuli huyo, eh? Umemsikia?
The Rich Voice.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.